Simba Sport Club imemtimua kazi aliyekuwa kocha wao ni baada ya kuongoza kwa nusu muhula. Hapa namzungumzia Robertinho Vieira, Mbrazili huyu aliyeibukia katika klabu ya Simba Sport akitokea Vipers ya nchini Uganda. Kwa kile kinachodaiwa mwendelezo mbaya wa matokeo, ndiyo sababu kubwa iliyopelekea kocha Robertinho kupoteza kazi katika viunga vya Msimbazi. Hali ya Msimbazi mpaka hivi sasa ni tete, kwani uongozi umegawanyika katika nyanja tofauti, huku wengine wakisapoti swala la Robertinho Vieira Mbrazili huyu kuendelea kufanya kazi katika klabu ya Simba Sport, huku wengine wakisapoti swala la kumfungia virago kocha huyu. Na ikumbukwe katika mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, hapa anazungumzia NBC Premier League, kocha Robertinho Vieira amepoteza mchezo mmoja tu na ambao ni dhidi ya mahasimu wao Dar es Salaam Young Africa. Lakini kichapo kitakatifu walichokipata kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa ndo sababu pekee iliyopelekea Mbrazili huyu kufungashiwa virago katika klabu ya Simba Sport. Na ikumbukwe mpaka hivi sasa Simba Sport Club ni moja ya klabu ambazo zimeruhusu magoli mengi mpaka hivi sasa, licha ya kuwa inaibuka na ushindi wa goli kadhaa kila mechi iliposhuka dimbani. Kocha Vieira ameamua kuachana na matajiri wa Msimbazi hao na kuelekea kutafuta changamoto sehemu nyingine. Robertinho Vieira, kocha ambaye alikuja na falsafa yake, lakini falsafa za kocha huyo zilibadilika kutokana na aina ya wachezaji aliyowakuta pale mtaa wa Msimbazi, huku baadhi ya wachezaji ambao ni vipenzi kwa mashabiki pamoja na viongozi akidai kwamba hawafiti kwenye mfumo wake, na akimtaja Kibu Dennis Kibu D mkandaji kwamba ndo moja ya wachezaji nyota ambao anawakubali na anaweza kufanya nao kazi maara popote. Hilo lilionekana lina ukweli, kwani toka aingie kocha huyu hapa Kibu Dennis amekuwa na mabadiliko makubwa sana, kwani amekuwa ni mmoja wa wachezaji mwiba kabisa katika kikosi cha Msimbazi na kuzidi kufanya makubwa kweli kweli katika klabu hiyo. Ni rasmi kocha Robertinho Vieira hatokuwa miongoni mwa benchi la ufundi la Simba Sport. Hii ni kutokana na kubwaga manyanga hasa baada ya kufurutwa vibaya na mahasimu wa Dar es Salaam Young Africa. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Asante.